Makali ya njaa yakiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini, mashirika mbalimbali yameendelea kuelimisha wakazi kuhusu mbinu mbalimbali zitakazowawezesha kuepukana na makali ya njaa. Serikali kupitia usimamizi wa idara ya hali ya hewa ikasisitiza umuhimu wa wakulima kufahamu misimu ya hali ya hewa na jinsi wanavyoweza kujipanga ili kupata mazao.
Climate change is an aspect which is affecting the people and even the world in general. So in a way it has to be discussed because seeing how things have been behaving, somebody has to know what has been happening, like checking the frequency of the droughts and even flooding. Sometimes we may get rains in a splash floods. So these things are affecting us. So as an expert in climate and weather, we are called here so that we can talk to the farmers and so that they may be able to plan on the way to go about it.
Shirika la Alliance for Food Sovereignty in Africa likakita kambi katika eneo la Muvuti, kaunti ya Machakos, kwa minajili ya kuelimisha wakulima kuhusu mbinu mbalimbali za kilimo bora.
For example, knowing the type of soil in your terrain, understanding the type of seeds you will, or that particular soil type can take, and also ensuring that you're using locally available resources. This is part of an advocacy process that is being spearheaded by an organization called Alliance for Food Sovereignty in Africa, which is Africa's largest continental network. And this particular advocacy is being done in 12 African countries, of which Kenya is part, and is part of responding to the climate crisis through pushing for agroecology to be a solution to reverse the negative impacts of climate change.
Wakulima hao walisaidika na jinsi wanavyoweza kutumia mbinu maalum za kuboresha mapato yao shambani.
The bulk of Kenyan population are farmers, and they are found in rural areas, and they're actually the suppliers of the food that we eat. So if we don't ensure that farmers produce the right food, it means that we are going to be eating food that is not appropriate. Number two is that majority of farmers depend on themselves. For example, they don't have any support system. And this makes it difficult, for example, when you grow seeds and they fail. And that's why agroecology is coming in, which is a method that is cheap because we promote farmers using their locally available resources. For instance, if you're to do composting, you don't need to go and buy anything outside. You can use the leaves, the twigs, you can use the local soil that you have, to make the compost.
Wakulima wametakiwa kumakinika zaidi na kuhakikisha kwamba hawatumii kemikali nyingi katika shamba lao, ndiposa waweze kupata mazao yaliyo bora na yasiyo na madhara kwa afya ya binadamu.
If there are no earthworms, it means that your soil does not have life. And this is in part contributed by farmers using chemicals on their soil in the hope that they're going to get more yields. And as a remedy, through agroecology, what we do, we train farmers on composting. Because with composting, we bring life back. Farmers are able to have earthworms because they feed on things like leaves of cabbages and potatoes, and they can come back. And through this, what happens is that farmers are able to understand the importance of soil and the importance of bringing life back to the soil.
Wakulima hao walielezea ujuzi waliopata kutoka kwa mafunzo hayo, wakisema wamepokea mafunzo mengi ya kuwawezesha sio tu katika kilimo cha mimea, bali pia ufugaji wa kuku na jinsi ya kuepukana na magonjwa mbalimbali.
Nimejua ya kwamba pia nyumbani kwangu kwa ile miti niko nayo karibu na shamba langu linaweza kunisaidia. Nimefunzwa jinsi ya kutengeneza dawa ya kunyenyesha hiyo mahindi yangu ama pia sukuma zangu na hata nyanya zangu. Pia hivyo nimejua jinsi ya kutengeneza manure. Nimefunzwa kile kiasi naweza nipime, njia ya kutumia kama ni mchanga, na njia pia ya kutumia ile matawi ambao mara nyingi tulikuwa tunachoma.
We can have our own dawa za kuku kwanza kutoka miti ile tuko nayo. It's not that is something new, yeah, it's something new, but I've added to my library because I've also gained the other trees which I didn't have a knowledge of. So that is an addition to the knowledge I had. Actually, I'm still a poultry farmer because from poultry, some of the poultry products are poultry manure, which is very, very good in organic farming.
Hali kadhalika, vijana pia wametakiwa kujitokeza na kuhakikisha kwamba wanashirikiana ili kuepukana na mabadiliko ya hali ya anga.
Shirika hilo la Alliance for Food Sovereignty in Africa linatoa mafunzo kwa wakulima kutoka mataifa 12. Dennis Mwendwa, Undugu TV.